Atabadilika, atasali, atajihifadhi, atakuwa mtiifu, atakuwa na maneno mazuri. Ikiwa tayari mtu kishampenda mwanamke huyu na anataka kumuoa, naye ameshikamana na dini, mtu wa dini, lakini kuna mwanamke amevutiwa na uso wake na uzuri wake na mwili wake, analazimisha kumuoa, halafu eti ndio atambadilisha akiwepo ndani ya ndoa. La tatazawaj illa bisaliha, usimwoe isipokuwa mtu ambaye ni mwema, mwema kama vile ambavyo alivyoelekeza Mtume katika tabia yake na dini yake. Na huu udhuru ambao unaojipa, aludhuru akbah min adh-dhanbi, hauna nafasi, hauna nafasi. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kinyume na maagizo. Kuna wengine wanakuambia sisi sote tukioa wanawake wema, hawa waovu wataolewa na nani? Kwa hiyo sisi tuoe wema, tuoe waovu tuwabadilishe. Alikwambia hivyo ni nani? Na wewe kwa lipi unalifanya hivyo? Fuata maagizo ya mtume wako, usije ukabadilika wewe sasa ukaja kubadilishwa na huyo ambaye unasema utambadilisha. Anasema Ibn al-Arabi rahimahullahu, idha lam yakun lirrajuli zawjatan saliha, ikiwa mtu hana mke mwema, yani kakosa mke mwema katika uhai wake, fa innahu la yastaqimu amruhu ma'aha, wallahi jambo lake halitonyoka pamoja naye, hatoweza kunyoka. Utamwona tu anayumba yumba, nyumba yake ni mbovu, watoto hawana malezi, ndani ya nyumba kuna matelevishen, wanatazama mambo ya kipuuzi, kuna kwa miziki, anakwambia kidogo kidogo tunamtengeza, anatoka usowazi, kajipura, kajishebedua, hali ya kuwa yeye anaonekana pengine ni mtu wa dini, mtu wa vitabu, mtu wa mambo ya kheri, lakini mkewe nyumbani hawezi kupambana naye kwa sababu toka asubuhi alikosea njia ya kulishika jambo hilo. Anasema fa innahu la yastaqimu amruhu ma'aha, jambo lake alitonyoka pamoja naye, illa bidhihabi juz'in min dinihi, isipokuwa kwa kuondoka sehemu ya dini yake. Wadhalika mushahadun ma'lumun bitajriba, na hilo ni jambo liloshuhudiwa tena lenye kufahamika kwa experience kabisa, kwamba kuna watu wapo katika hali hii. Unamkuta mtu kashika dini, lakini akaenda kwa mkewe anaambiwa dini yako ike huko huko, hapa TV zangu zipo, hapa taarabu yetu ipo, dini hiyo umeitoa wapi? Usijitie wewe ushehe, toka lini ukawa shekhe? Anasemwa na kunyambuliwa na mfano hayo. Kwa hiyo la tatazawaj illa bisalih, unataka kuoa ndugu yangu, mtafute mtu mwenye dini ambaye ana akhlaqi zake, umempenda lakini ana dini ambayo itakao kujumuisha wewe na yeye mkakaa pamoja